Fanya kazi katika mioyo. Anasema ninaichunguza mioyo. Kwa nini Bwana aichunguze mioyo? Haleluya. Kwa nini Mungu aiangalie mioyo ya wanadamu? Haleluya. Ni kwa sababu pale katika moyo ndiyo makusudi yote hubebewa. Haleluya.
And I will never be the same again. I will never be, I will never be the same again. I can never return.
Mungu aliwaacha. Alipowaacha wakafuata akili zao. Haleluya. Tumeona ya kwamba Mungu huichunguza mioyo ili aondoe, haleluya, mapenzi yetu aweke mapenzi yake. Haleluya. Aondoe mapenzi, maana makusudio yetu sio mema. Njia za mwanadamu humpeleka mwanadamu katika mauti.
Burn away the chaff and let a flame burn to glorify your name. There are higher heights, there are deeper seas. Whatever you need to do,
Najua umechukua kitabu, umechukua kalamu yako kwa sababu ya ujumbe wa Bwana siku ya leo ambao ninaenda kunena katika maisha yako. Haleluya. Na ujumbe wa siku ya leo nitaupa kichwa chake, God works in men's heart. God works in men's heart. Ama Mungu hufanya kazi katika mioyo ya watu. Haleluya. Mungu wetu hufanya kazi katika mioyo. Anasema ninaichunguza mioyo. Kwa nini Bwana aichunguze mioyo? Haleluya. Kwa nini Mungu aiangalie mioyo ya wanadamu? Haleluya. Ni kwa sababu pale katika moyo ndiyo makusudi yote hubebewa. Haleluya. Ndiyo mambo yote hupangiwa kabla haijaingia katika mawazo. Yesu akasema sio kile kiingiacho mtu kinachomfanya najisi, bali ni kile kitokacho mtu. Haleluya. Kinatoka wapi? Katika moyo wa mwanadamu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Daudi akasema, nichunguze, upeleleze moyo wangu. Haleluya. Ili akawe sawa mbele za Bwana. Maana Mungu ichunguza mioyo na mawazo ya watu ili akatambue nia. Kwa nini anachunguza? Ili aondoe kila nia ya mwanadamu na kuweka nia yake. He remove all men's will and he puts his will. Hallelujah. Acts 2:42, the Bible says. Oh, I can start with Romans 1 verse 28. Let me start with Romans 1 verse 28. Warumi 1 mstari wake wa 28. What the Bible say? Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Haleluya. Wakati watu wale hawakumpatia Mungu nafasi katika mioyo yao, haleluya, hawakukubalia Mungu. Mungu alipochunguza mioyo yao akaona wale watu, they are far from me. Haleluya. Mungu aliwaacha. Alipowaacha wakafuata akili zao. Haleluya. Tumeona ya kwamba Mungu huichunguza mioyo ili aondoe, haleluya, mapenzi yetu aweke mapenzi yake. Haleluya. Aondoe mapenzi, maana makusudio yetu sio mema. Njia za mwanadamu humpeleka mwanadamu katika mauti.
Lakini njia za Mungu hupeleka mtu katika uzima. Haleluya. The same same way. Mipango yako mwenyewe katika moyo wako inakupelekea uharibifu, lakini mipango ya Mungu ikiwa katika moyo wako, haleluya, inakupeleka katika uzima wa milele. Hawa walifuata mioyo yao, hawa walioachwa wafuate fikira zao. Haleluya. Because hawakutaka Mungu. Haleluya. Hawakutaka kujiungamanisha na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Walijiweka mbali na Mungu. Mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu. Ukiangalia pale chini ni yasema walifuata, yaani Mungu aliwaacha wafanye mambo yasiyofaa, hayakuwa mambo mazuri. Anaendelea kusema wamejawa na udhalimu na kila namna ya uovu, tamaa na ubaya umewajawa na usuda na uwaji na fitina na hadaa, watu wa nia baya, wenye kusengenya. Haleluya. Sio mimi ninasema, ni Biblia. Nasoma mstari wa 29. Wa 30 naendelea kusema wenye kusingizia, wenye kuchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutabakari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasio watii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nayo nao wanayoyatenda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wapendwa, ukiangalia haya mambo yote yananenwa, haya ni mambo yanayojaa watu. Haleluya. Na pale chini tunamaliziwa na Biblia kusema ya kwamba hawa watu sio watu ambao hawamjui Mungu. Haleluya. Lakini ni wenye wanachukia Mungu. Although kwa vinywa zao wanasema nampenda Mungu, lakini mioyo yao Bwana akichunguza wanamchukia. Ni kama yule mtu anakuambia yeye anakupenda kwa mdomo, lakini anakuchukia. Ukitoka mahali pale ni masengenyo, amejaa uaji ndani yake. Haleluya. Najua uaji sio lazima uende uchukue upanga uue mtu. Haleluya. Unaua kwa kusema, kwa kumaliza kitu. Haleluya. Maana vinywa vyetu vimepewa nguvu. Nafikiria wewe ni mzuri, ninakuja ninakuonyesha maua yangu mazuri kama hii. Unasema ndio ni mazuri, lakini baadaye unaenda ukiuliza ni maua ya nini na siondoke, siharibike. Haleluya. Ni mfano nimechukua. Umeua. Haleluya. Lakini Mungu anasema hawa ni watu ambao wanajua sana hukumu ya haki ya Mungu. Haleluya. Lakini hata wakijua hivyo bado wanatenda. Haleluya. Kwa hivyo inamaanisha ya kuwa mtu aweza kuwa kanisani, aweza kusema I know God, I'm walking with God. Haleluya. Lakini Mungu akichunguza moyo, anaona mioyo yao iko mbali na yeye, kama vile alivyowaambia wana wa Israeli, mnanipenda tu kwa mdomo, lakini mioyo yenyu iko mbali nami. Mpendwa, mkaribie Mungu, moyo wako na umkaribie Mungu. Haleluya. Ili usije ukapotelea katika mambo haya tumenenewa hapa. Hebu niambie, moyo wako ukiachiliwa uingie mambo kama haya, waweza kuwa namna gani? Waweza kuwa namna gani? Haleluya. Waweza kunuka namna gani? Waweza kuwa mbaya namna gani?
Wapendwa, kama vile sisi tunavyochunguza nyumba zetu, tunajua hapa kunafaa kukaa hivi, tunajua hapa kuna stahili usafi. Haleluya! Wapendwa, tusiwe watu wa kulaumu Mungu wakati tunasafishwa, tusiwe wakati wa kulaumu Mungu na wakati wa kulaumu Mungu wakati tunapangwa vizuri. Haleluya! Kama sisi tunapenda kupanga nyumba zetu, kwa nini na sisi tusikubalie kupangwa? Kwa nini tusikubalie kusafishwa? Haleluya. Be ready. Naona ulikuja hapa kanisani ukaona pengine kiti haiko sawa, ukapanga. You are there kuimake ikuwe clean, kuipamba na kila pambo, lakini wengi wamekataa mapambo ya Mungu. Haleluya. Wanataka mapambo yao wenyewe, na mapambo ya mwanadamu mwenyewe ni mabaya. Kitu ya kwanza huleta majivuno. Haleluya. Na majivuno yanatokana na kiburi, na kiburi hutangulia anguko. Haleluya. Kiburi kwa njia nyingine ni escort ya mwanguko. Haleluya. The way unaonanga mfalme akiwa ametanguliwa na escort yake, alafu baadaye baada ya dakika kidogo unamuona. Haleluya. The way kiburi inakujanga. Lakini pale nyuma unangojea mwanguko, unakufikia, unakuweka chini. Haleluya. Wapendwa, let us be humble to our God. Haleluya. Tumwambie Bwana hatutaki kiburi, hatutaki mambo haya. Haleluya. Tunyenyekee kama Daudi, tumwambie Bwana kama Psalms 26 vile Daudi anavyomwambia Bwana. Hebu tuende Zaburi 26. Zaburi 26. Haleluya. Fungua Psalms 26. I want to read from verse 2. E Bwana, unijaribu na kunipima, unisafishe mtima wangu na moyo wangu. Haleluya. Unisafishe, cleanse my soul, O God. Nijaribu. Si unasema unaijaribu mioyo, unaipima mioyo. Bwana ni tayari, nichunguze moyo wangu, uchunguze, usafishe. Haleluya. Wapendwa, kuna wakati wa kujiachilia mbele za Bwana. Sio wakati wote kuambia Bwana tu nibariki, nibariki. Haleluya. Utabarikiwa, lakini utaweka mahali kuchafu. Haleluya. Baraka uko nazo, kile unataka kupokea, andaa na mahali kwa kukiweka. Haleluya. Sio patiwe TV alafu ukuje uwekelee kwa mtungi ambayo pengine iko pale. Haleluya. Sio mtungi mzuri. Nachukua mfano wa pengine hiyo nyumba imepandwa, unachukua kitu kizuri unawekelea kwa hasira. Haleluya. Hasira sitaua. Ama? Haleluya. Pengine kwako unataka kitu mzuri, kiti, tuseme tumaanishe nini, kitu mzuri, lakini nyumba yako umejaza mikuki. Utawekelea wapi? Si mikuki itatoboa. Haleluya. Wapendwa, tukimruhusu Mungu kama Daudi, tuwe watu wa kunyenyekea kama Daudi. Tumwambie Bwana, mara nyingi nimekuomba unibariki, mara nyingi nimekuomba unipe hiki na hiki, mara nyingi nimekuomba unipiganie, lakini kwa sasa nimekuja, sio nipiganie tu, lakini nimekuja unioshe ndani, unichunguze moyo wangu, rarua kile chochote ambacho ni kibaya, ng'oa kile chochote ambacho sio chako. Haleluya. Because uko nyumba ile unaweza kuta tumejaza vitu ambavyo havistahili. Haleluya. Kuna clip moja na kuanga nayo ya Dennis Mpangazi pale kazini, na huwa naweka, na huwa inaongelea kuhusu tajiri na maskini, na huwa inaongelea, anasema kwa maskini kila kitu kwake ni sawa. Haleluya.
Kwa nyumba yake amejaza vitu zingine hata zisizofaa kitu. Haleluya. Na anasema kwa tajiri kila kitu sio sawa. Anachagua kile cha kuweka na kile cha kutupa. Haleluya. Wapendwa, sijui kama umeweka kila kitu, it is okay there. Kila wimbo iko sawa. Haleluya. Kama nitakuwa leo hii ni doboro, kesho niko hapo kanisani, unastahili Bwana. Ukienda kutamka unastahili, maneno ya pili ya doboro inakuja hapa nyuma. Sasa kushindwa nitacheji gani? Haleluya. Ni store iko, kuna vitu. Haleluya. Wapendwa, tusichanganye mioyo yetu. What do you talk outside? Haleluya. Nini unachoongea? Second Samuel verse 16. Second Samuel verse 16. Samueli wa pili. First Samuel, not second. First Samuel. Ukifika pale nisomee kuanzia 7. Ya bado hamjafika, wacha nisome tu basi. Aya, Biblia yasema hivi. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Haleluya. Bwana hutazama moyo. Mpendwa, haijalishi urembo wa nje uko na nini. Mara nyingi ni wakati watu wanaomba vitu vya nje, wamesahau kuyaombea maisha yao ya ndani, wamesahau kujiombea. Wanataka hiki na hiki, wanataka maisha mazuri ya nje, wanataka mavazi mazuri. Kama ni kanisani, wanataka kuona kanisa likiwa limepambwa vizuri, wanataka kuona kila kitu kikiwa sawasawa, lakini maisha yao ya ndani, haleluya, they forgot. Daudi akiwa kwenye kuchunga, alikuwa na kinanda chake pale, alikuwa anamsifu Mungu, anamwinua Mungu. Tunaona akimwambia Bwana, andaa moyo wangu, chunguza. Haleluya. Alikuwa mtu wa kunyenyekea mbele za Bwana na kujipatiana na kumruhusu Mungu kuchunguza moyo na kuondoa kile kisichofaa. Haleluya. Na ndiyo maana akachaguliwa. Hawa wengine walikuwa wamekula vizuri, walikuwa warefu vizuri, kwa nje walikuwa wamejiandaa sawa sawa. Hata kama wangeulizwa ng'ombe na kondoo, wangesema mimi niko na kondoo mia hii, wengine hii. Haleluya. Maana hiyo walijua kujiandaa. Lakini hiyo kujua kujiandaa ya nje sio hiyo Mungu anayoangalia. Haleluya. Anaangalia unajua kuandaa moyo wako namna gani. Haleluya. Ninapoingia katika huo moyo, ni nini nitakutana nayo? Haleluya. What will I get? Ni nini kimesimama katika mlango wa moyo wako? Maana kuna mlango pale. Haleluya. Mungu akanena na Kaini, akamwambia adui amesimama mlangoni. Haleluya. Na ukweli Kaini aliposikia, alipoambiwa hakuchunguza moyo wake, aondoe hasira na wivu, alipoziruhusu ziingie, akawa wa kulaaniwa. Haleluya. Kuna mlango. Ambia mwenzako kuna mlango. Nini hicho kumepanga mpaka kimefika kwa mlango? Maana nyumba ya Mungu iko na mipango. Haleluya. Ya adui haina mipango. Huko ndio kunaweza kupangwa chochote. Huko ndio unaweza kukutana na wanyama wa kila namna. Haleluya. Leo hii wengi wamejaa wanyama ndani na wameokoka. Na kwanza wengi wamejaa wale wanyama waliambiwa watafungiwa nje. Haleluya. Ama kile kinatoka mtu si ndio kinajaa ndani. Ukisikia mtu akikuita umbwa, Moja imechomoka. Haleluya. Zingine ziko huko ndani na ni za kufungiwa nje, lakini mtu amefungia katika moyo. Nasema, I don't worry. We mpendwa, you must worry. Hii sio wakati wa kujipiga kifua. Huu sio wakati wa kusema everything is okay. Haleluya. Lazima tunyenyekee kwa kunena kwako, kwa kufikiria kwako, kwa kutembea kwako, waweza kuingiza kitu ambacho hakifai kwa moyo wako. Haleluya. Si Mungu wetu atusaidie wapendwa, ya kuwa tutauona uaminifu wa Bwana. Haleluya. Tutauangalia moyo wetu, tusije tukamkosea Mungu katika nia zetu. Tutauangalia namna gani? The Bible say in Act 2 verse 42. Matendo ya Mitume ni ya kwamba kanisa la kwanza vile ambavyo walijiandaa, na katika kule kujiandaa wakakuta wameingisha mambo mazuri katika moyo. Haleluya. Hawakuangalia mali, hawakuangalia nini, lakini kwa sababu watu walishindwa kuandaa mioyo yao, leo hii wengi wako na shida. Leo hii wengi wanaingia kanisani ili wapate msaada wa wanadamu, sio msaada wa Mungu, kwa sababu mioyo yao kumekosa kitu. Haleluya. Lakini wakati watu watamruhusu Mungu na watambue ya kuwa Mungu ni Mungu na uichunguza mioyo ili akaweke mapenzi yake, watamruhusu aingie katika mioyo yao. Wataondoa kila mabao wamepigilia kwa milango, wataondoa kila takataka wameweka katika hiyo nyumba ili iwe safi. Haleluya. If your president ama liwali ama mtu wa pale unamjua ni mkubwa, sasa hizi at the least ama aliye mdogo ni MCA, si ndio? Ikiwa huyo the least anakwambia na kutembelea leo, what will you do? Anakuja kwako? Eh? Unajiandaa. Utapenda kuta nyumba ikiwa si prepare. Haleluya. Hata chakula unapika tofauti. Eh? Wapendwa, hatupiki chakula tofauti. Haleluya. You don't prepare for songs ambazo unaweza kumpa Mungu wako. He is not the least. He is the greatest. Hallelujah. He needs the best than what you can give somebody in this world. Hallelujah. Pikia chakula kizuri, maana sifa ni chakula cha Bwana. Mtayarishie moyo wako ukae tayari. Lakini wakati unaenda kusifu, ndio hiyo inachomoka chwa. Sijui, wacha niipe jina tu. Wakati unatayarisha chakula hivi, kapanya kanachomoka pa. Na kale kapanya ni kashida, pengine ulikuwa nako huko nyumbani ama ulipitia na mtu. Haleluya. Akichomoka unaanza sasa kuaibika kusema what will I do, kutakuwa namna gani? Sasa unaanza kufikiria ya nyumbani. Sasa leo nikienda nyumbani kutakuwa namna gani? Unasahau ulikuwa una sifu Mungu. Haleluya. Moyo kuna vitu. Hiyo inakusaidia kujua moyo kuna vi. Ni mara ngapi unafikirianga ya nyumbani? Na Biblia inasema utakapoingia mbele ya nyumba ya Bwana uyasahau yote uliyoacha na huko, maana Bwana atashughulikia. Uzingatie yale unayofanya wakati. Lakini utasahauje ukiwa store kuna vitu lazima itatoka. Haleluya. Na huwezi kufungia useme hii itatoka. Haleluya. Huwezi fungia. Mungu wetu tusaidie. Act 2 verse 42. The Bible says, Wakawa wakidumu katika mafundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote ushirika. Wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Wakamsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Haleluya. Do you see this? Haleluya. Je, unaona kile ambacho hao watu walifanya? Walipookoka, walipoletwa katika wokovu, pale katika miguu ya mitume. Haleluya. Hawakuondoka. Haleluya. Mafunzo walikuwa tayari kuyapokea. They were there kupokea kile Mungu ameagiza. Hicho ndicho waliweka katika mioyo. Mioyo yao ikichunguzwa, kulipatikana kile Mungu alikuwa ameweka. Haleluya. Maana Mungu anatumia watumishi wake, anaweka neno lake. Haleluya. Yeye huwatumia watumishi wake, ananena neno. Haleluya. Ndio maana kumeinuliwa watumishi. Wapendwa, nyenyekea katika watumishi ambao Mungu ameinua. Heshimu kila mamlaka ya kweli. Haleluya. Mamlaka yote. Haleluya. Wapendwa, Mungu hawezi kukuinulia mtumishi, haleluya, ambaye hatamtumia kukufundisha. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na neno la Mungu analiachilia kwa watumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Amos 3:7 nasema namna gani? Amosi. Ukifika pale unaweza kutusomea. Amos 3:7.
Amos 3:7 inasema ya kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Amen. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hallelujah. God must prepare somebody for you. Hallelujah. Kwa ajili yako ulisikie neno, usiseme hutawahi sikia. Hallelujah. Na somebody anaweza akawa sio mkubwa vile unafikiria, anaweza akawa hafai vile unafikiria, anaweza akawa hata ni mtoto. Hallelujah. Because God is there to teach you. Ndio wengine ungojea Mungu mwenyewe akuje amfundishe. Hallelujah. Lakini yeye anaweka mafundisho kwa wale ambao amewaita. Hallelujah. Na pia wale ambao wameitwa wasipo wakijaza mambo mabaya katika mioyo yao wanaweza kufundisha ubaya. Hallelujah. Na kwa hiyo ni vizuri kila mmoja kunyenyekea, kama vile wakati wa mitume walifanya mambo pamoja pale. Hallelujah. Usije kanisa kama watu wanakuja kuja ukijua I'm going there kufunzwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu yuko tayari, Ananigojea ajaze nyumba yangu mapenzi ya Bwana, aondoe mapenzi yangu. Haleluya. Mapenzi yako yawezi kuondolewa kwa kuomba tu. Haleluya. Nastahili kuomba vile mitume walikaa pamoja, they devoted together, kumtafuta Mungu, kusikia fundisho ambalo walifundishwa na Bwana, kuomba, kufanya mambo pamoja. Haleluya. They were doing all things together. Biblia yasema wenye walikuwa na mali waliuza, maana wakuwa maskini. Haleluya. Wakaleta wakakula pamoja. Hii sio kumaanisha kwa sababu pale kulikuwa na maskini ndio maana waliuza. Haleluya. But they brought together because of fellowship. Haleluya. Ushirika. Ushirika tulisema kwa Kigiriki unaitwa koinonia. Haleluya. Which means partnership. Which means participation. Haleluya. Kushirikiana na kuwa na umoja. Haleluya. Wapendwa, Mungu anatuangalia ili mioyo yetu aichunguze, aone kama kuna umoja, aone kama kuna participation. In the mighty name of Jesus. Sikuonekane kushirikiana, sikuonekane kutembea pamoja, sikuonekane kumheshimu Mungu, ili nyumba zetu za ndani zijazwe na mapenzi ya Bwana. Tukae chini ya mitume, tusikie neno la Bwana, tufanye kwa umoja. Haleluya. Tunaona mtu mmoja pale anaitwa Anania. Kuna wakati aliuza akadanganya na alikuwa ameahidi. Haleluya. Sijui kana kwamba aliona Mungu hawezi kumpa ingine, lakini wengine walikuwa wamefanya hivyo na hawakukaa njaa. Biblia yasema waliendelea kuwa na baraka. Haleluya. Kanisa likaendelea kuinuka. Ama kuna mahali tunasoma tunaambiwa vile waliuza wakawa maskini. Ha? Hebu niambie watu wenye wanauza mali zao. Biblia inasema mali yao ama mali zao? Because they had many. But zile vitu hawakuruhusu zichukue nafasi ya Mungu. They were ready to give God heart and everything. Hallelujah. Walimpenda Bwana kwa nguvu zake na kwa nguvu zao zote na kwa moyo wao wote. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaweza kuendelea zaidi, Mungu akitujalia tutaendelea zaidi. Naomba usimame kwa miguu yako. Baba, ninasema ni asante kwa neno lako ambalo umetujalia mchana wa leo. Pokea utukufu na sifa wanao wanapolisikia katika jina la Yesu. Jitukuzishe na ujiheshimishe milele na milele, maana u mwaminifu na u mwadilifu milele. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa kutuchunguza mioyo. Wasema wewe unachunguza mioyo, wewe huiangalia mioyo na mawazo. Bwana tuangalie, mwambie Bwana nichunguze, chunguza moyo wangu, chunguza nafsi yangu, nichunguze, nichunguze Baba. Oh God, Lord, search me, search my heart in the mighty name of Jesus. Renew me, my Father. Oh, renew me, my Lord. Renew, renew me in the mighty name of Jesus. In Jesus' name we pray.